Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ikiwa ni mwezi Januari mwaka 2023, ambapo kwa upande mwingine tunashuhudia mwezi huu ni mwezi wa usajili. Kwa hiyo klabu ya soka ya Yanga Sports Club imepanga kwenda kufanya maboresho katika baadhi ya maeneo ambayo yanaonekana kuwa na mapungufu, ambapo kwa upande mwingine Yanga wanakwenda kusajili wachezaji ambao watakwenda kuongeza kitu ndani ya kikosiko kuelekea katika michuano ya klabu ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ikumbukwe Yanga wataanza kutimua vumbi mwezi unaofuatia, yani mwezi wa pili ndipo watakapoanza kushiriki michuano hii hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu ya soka Yanga inahitaji kujiboresha kuweza kupata wachezaji wazuri ambao wataweza kuifanya klabu hii kushiriki michuano hiyo na kufanya poa zaidi. Sasa kwa upande mwingine, ili Yanga kuweza kukamilisha usajili wa baadhi ya wachezaji ambao kocha Nabi ameweza kuwapendekeza, basi kuna baadhi ya wachezaji ambao watakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na tayari Yanga wameweza kuanika wazi na kuwaweka wazi kwamba wachezaji hao wengine wanakwenda kutolewa kwa mikopo, wengine wanakwenda kuvunjiwa mikataba kwa kushindwa kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo Yanga Sports Club wameweza kutangaza orodha kamili ya wachezaji ambao wanakwenda kutemwa katika dirisha hili dogo la usajili. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Yanga Sports Club, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani? Nenda eneo la kucomment hapo chini, kadondoshe maoni yako, alafu nenda eneo la kulike katika video hii, ka like video hii kama unaipenda klabu ya soka ya Yanga Sports Club ama timu ya wananchi. Sasa ngoja tukakutajie orodha ya wachezaji ambao Yanga wanakwenda kuwaacha katika dirisha hili dogo la usajili. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye klabu ya soka ya Yanga Sports Club imepanga kumwacha katika dirisha hili dogo la usajili ni fullback namba 3 David Bryson. David Bryson ameshindwa kuonyesha makeke, ameshindwa kupata namba katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia eneo la ubavu wa kushoto kwa sasa wanaweza wakamforce Faridi Musa Maliki akacheza, sometimes Joyce Lomalisa Mutambala ama Kibwana Shomari. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona ameshindwa kumshawishi kocha Nabi kuweza kupata namba katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kumwacha mchezaji huyu katika dirisha hili dogo la usajili akiwa ni raia wa Tanzania David Bryson. Lakini mchezaji wa pili ni Gaeli Bigirimana. Gaeli Bigirimana, za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club imepanga kumvunjia mkataba katika dirisha hili dogo la usajili kwa kushindwa kuonyesha kiwango sahihi kunako kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo mchezaji huyu Gaeli Bigirimana anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club akiwa ni raia wa Burundi. Mchezaji wa tatu ambao klabu ya soka ya Yanga Sports Club inakwenda kumwacha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Ambundo. Dickson Ambundo, za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umepanga kumtoa kwa mkopo katika klabu yake ya zamani ya Dodoma Jiji. Na mchezaji mwingine ni Crispin Ngushi, ambapo za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu Yanga pia wamepanga kumtoa kwa mkopo katika ili dirisha dogo la usajili kwa kutokana na kushindwa kuonyesha kiwango sahihi. Mchezaji mwingine ni Feisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, ambaye yeye aliomba kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo ndio maana hii inamfanya mchezaji huyu Feisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto kuweza kuvunja mkataba na klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo huyu ni mchezaji wa nne ambaye Yanga inakwenda kumwacha katika dirisha hili dogo la usajili. Mchezaji mwingine ni Heritier Ebeneza Makambo. Heritier Ebeneza Makambo, za ndani kabisa ni kwamba Polisi Tanzania inayofundishwa na Mwinyi Zahera ndiyo inaonyemelea saini ya mchezaji huyu ambaye Yanga inakwenda kumtema ama inakwenda kumwacha katika dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji Heritier Ebeneza Makambo naye pia anakwenda kuondoka katika dirisha hili dogo la usajili.
Lakini kwa upande mwingine kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa katika kikosi cha Yanga na kwa sasa wanakwenda kupandishwa kikosi kikubwa ama wanakwenda kurudishwa katika kikosi cha Yanga. Ni za ndani kabisa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yacouba Sogne, anakwenda kurejeshwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Hiki ndicho kilichojiri kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao Yanga wanakwenda kuwatema katika dirisha dogo la usajili. Nenda eneo la comment ka comment kuondoka kwa nani kama mwana Yanga umepokea imekuuma zaidi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.